Kipindi hiki tunachokwenda kama kanisa, sisi tumekubaliana kuendelea kuombeana na kuliombea taifa letu, kuombea amani, lakini kuombea usalama pia, kwa sababu makundi ya watu yanasafiri kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Tunaomba Mungu aweke usalama wake ili tumalize kipindi hiki na tuendelee mbele katika kazi zetu za maendeleo katika taifa letu.
Sisi kama waamini tunalipokea na kuendeleza kuhimiza kuelekea uchaguzi, basi tuendelee kuimudu na kuilinda amani ambayo tunayo ili kuweza kuondokana na machafuko. Unajua amani ikikosekana kila mtu anakuwa yuko hatarini. Kwa hiyo tunaendelea na tunazidi kudumisha amani kama Watanzania. Licha ya itikadi zetu, tuendelee tu kuhimiza amani. Uchaguzi usiharibu chochote, ibaki kuwa ni uchaguzi na tuweze kuchagua viongozi ambao ni bora ili waweze kutusaidia kwa ajili ya mahitaji yetu sisi kama wananchi.
Ni kwa mpango wa leo tunamshukuru Mungu, kama tulikadiria milioni 100 na tuko milioni 112, kwa tumetimiza lengo. Lakini mpango si wa mara moja. Kwa mpango mlango uko wazi, lakini kwa leo lengo tumelifikia. Tuendelee kutunza amani, tuendelee kupendana, na tuwaweza kutofautiana maeneo mbalimbali, vyama, timu za mpira, lakini sisi ni Watanzania, sisi ni binadamu, sisi tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo niwaombe, tuendelee kuthamini utu wa kila mtu vyovyote alivyo, lakini kwamba huyu ni mtu, huyu ni Mtanzania mwenzangu, huyu ni mfano wa Mungu.